Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Naye kupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Timu za soka za Tanzania Simba na Yanga bado zimeendelea na maandalizi yao nchini Morocco, na taarifa ambayo imeweza kuwafikia vilabu vyote viwili na ikiwa imesambaa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwaliko wa kushiriki mashindano mafupi maalum kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Vilabu vya soka vya Simba na Yanga vimeweza kufikiwa na mwaliko wa maandalizi hayo kutoka huko nchini Morocco. Maandalizi hayo yakihusisha vilabu vitatu, vilabu vya Wydad Casablanca, Raja Casablanca pamoja na RS Berkane ambayo inachezewa na wachezaji Tuisila Kisinda aliyepata uhamisho kutoka Young Africans na Clatous Chota Chama aliyepata uhamisho kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinaeleza kwamba kuna mashindano hayo ambayo wameweza kupewa mialiko moja kwa moja. Kimsingi ukitazama mwaliko huo ambao wamepewa, huwezi kuona nafasi pia ya moja kwa moja kwamba kuna uwezekano wa Simba na Yanga kwenda kushiriki mashindano hayo, na itakuwa changamoto kubwa kulingana na ratiba ambayo wao wako nayo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunazungumzia leo ni tarehe 19, sasa tarehe 19, na ukiangalia ni zimebaki siku chache kuelekea kilele cha Simba Day kwa maana ya siku 9 ambayo itafanyika tarehe 28, lakini kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi zimesalia siku 10. Kwa hiyo ndani ya siku 10 hizo maandalizi ya haya mashindano moja kwa moja sio rahisi sana kuona kwamba kuna hiyo nafasi ya wao kushiriki. Kikubwa zaidi ni ratiba ambayo Young Africans wanayo. Ukiangalia katika mwezi wa 9 watakuwa na karibu michezo minne. Kama watafanikiwa kushinda michezo miwili ya awali ya klabu bingwa barani Afrika, basi wataenda kucheza katika ile hatua ya kwanza, kwa maana wakicheza michezo miwili ya hatua ya awali, baadaye wataenda kucheza katika hatua ya kwanza. Na Simba wao wanaenda kuanzia hatua ya kwanza, kwa watakuwa na michezo miwili, na mchakato wa michezo hiyo utakuwa ni kati ya tarehe 2 mpaka tarehe 24. Sasa ukiangalia mazingira ya ratiba jinsi yalivyo, unaona moja kwa moja bado hakutokuwa na nafasi Simba na Yanga kushiriki mashindano hayo kwa kiasi kikubwa, kwa namna ambavyo natazama ratiba yao ambayo imekaa. Lakini kikubwa zaidi cha kufurahia ama cha kuona kinaleta mustakabali mzuri wa soka letu ni kwa namna gani ambavyo soka letu sasa limeanza kutazamwa kwa kiasi, kualikwa katika mashindano makubwa. Unaangalia Wydad Casablanca, Raja Casablanca ni vilabu vikubwa sana Morocco, na si tu kwa Morocco bali kwa Afrika kwa ujumla, na RS Berkane nao wameanza kujipambanua. Kwa hiyo hii inatengeneza nafasi ya kuona kuna mazingira ya ligi yetu kuanza kutambulika zaidi, lakini soka letu pia limeanza kusogea. Naamini mazingira ya ratiba za namna hii kama itakuja itatokea katika kipindi kingine huenda ikawa nafasi, lakini kama kutakuwa kuna uwezekano pia kwa Simba na Yanga kwa kuangalia ratiba yao namna ambavyo itakuwa imekaa, wakiafikiana nayo wana nafasi ya kukubaliana. Lakini kimsingi kwa mtazamo wangu naona moja kwa moja ratiba namna ambavyo imekaa sio rahisi sana Simba na Yanga kukubali huo mwaliko. Lakini kikubwa zaidi tunaona huu umekuwa ni mwendelezo. Tulishuhudia Simba Sofa walifanya Simba Super Cup wakiwaalika TP Mazembe sambamba na Al Hilal, na wakacheza kwa kiasi kizuri sana, na performance ilionekana na matangazo yalirushwa yakafika katika nchi mbalimbali, na ikawa ni sehemu pia kuendelea kulitangaza soka letu. Kwa kikubwa zaidi tuendelee kuona mazingira namna hii yakiendelea kuwa bora zaidi, lakini kikubwa zaidi mialiko ya namna hii ikiwa inaingia kwenye ratiba za vilabu itakuwa bora zaidi kwa mustakabali mzima wa klabu, lakini na soka letu Tanzania kwa ujumla. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani, endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali, na hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.